Yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-sala. Anatuambia kuwa jambo la kwanza kabisa ambalo atakalohesabiwa nalo au kuchunguzwa nalo mwanadamu siku ya Kiyama, as-sala, swala. Swala zake aliziswali vipi? Swala zake alichunga wakati vipi? Swala zake aliziswali akiwa na utahara wa aina gani? Alikuwa anafuatilia shuruti, nguzo kwa namna ipi? Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa tukifanye, tufanye ibada ya swala, lakini zile shuruti, arkani na vibatilisho vyake na vitu vyote ambavyo vinakwenda kuharibu swala, basi lazima uvijue, na vitu hivyo vimeelekezwa katika namna mbalimbali, katika vitabu mbalimbali vimeelekezwa. Ni wewe mwenyewe tu uvivu wako tu, lakini ukiwa uko bize kufuatilia utakwenda ukijua kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tunachoambiwa kwamba Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam anasema jambo la kwanza ambalo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya upekuzi, atatuchunguza, atatuhesabia swala zetu, ndio jambo la kwanza. Lakini Mtume anaendelea anasema fa in sulahat fa in sala fa in saluhat salahu sairul amali, endapo kama swala hii tunayoiswali itakiwa imeswaliwa vilivyo kwa kufuata sharti taratibu zake, basi amali zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yaani hii swala itabeba amali zingine, itakwenda kuwa zenye kujuzu zote, bi maana hazitafanyiwa upekuzi yakinifu kama vile ambavyo ilivyofanyiwa swala. Ilivyopita tu swala, basi amali nyingine itakuwa yenyewe itabebwa kutokana na swala, kwa sababu tunaambiwa au Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, anasema kuwa kwa hakika ya swala inayoswaliwa vilivyo kwa hakika, basi kazi yake ni tanha anil fahshai wal munkar, ni kazi yake kuondoa, kukataza masuala mazima ya maovu mabaya na masala ya kichuki. Kwa hiyo swala itakayoswaliwa vilivyo ikapata taratibu, basi ala kulli hali kwamba yenyewe itakuwa ni yenye kukuondoa wewe katika masala ya chuki, katika masala ya uovu na mambo mengine ambayo hayampendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swala hii itakapokuwa imekubalika mbele ya Allah Tabaraka wa Taala, saluha basi itakachofanya kwamba saluha sairu amalihi, itakwenda kusihi amali zingine zote ambavyo itabebwa na hiyo swala. Anasema in fasadat fasada sairu amalihi, na endapo kama swala itakapoangaliwa itakuwa na dosari za hapa na pale, basi pia inaweza ikapelekea hizo amali zingine nazo zikawa na dosari. Kwa nini? Kwa kuwa as-salatu miftahu kulla khairi, swala as-salatu miftahi kulla khair, swala ndio ufunguzi wa khairi zote. Kwa maana haiwezekani mtu akawa anaswali kwa uhakika, anaswali vizuri, alafu mtu huyu akawa anachezea ibada yake ya swala na kufanya maasi mengine, anachanganya. Leo hii yupo katika ibada ya swala, lakini baadaye muda kidogo anaingia katika maasi. Ukimwona mtu anaswali kwa namna hiyo, basi ufahamu kwamba swala yake bado haijanoga, bado swala yake haijakaa sawa sawa.